Katika miaka 5 ijayo ni kuendelea kutoa ruzuku ya mbegu na mbolea. Imethibitika kwamba wakulima wetu wameelimishwa vya kutosha na wanaelewa umuhimu wa matumizi ya mbegu bora na mbolea. Hivyo kinachohitajika ni ruzuku kuongezwa. Serikali ya CCM itatimiza wajibu wake huo. Lakini vile vile tumeamua katika eneo la kilimo katika miaka 5 inayokuja kuimarisha huduma za ukulima wa kitaalamu kwa kuwasambaza zaidi maafisa wetu ugani, kuwajengea uwezo, mafunzo na nyenzo ili wakulima wetu waweze kulima kitaalamu zaidi. Lakini vile vile katika miaka 5 inayokuja katika eneo la kilimo kwa jimbo letu tumedhamiria kujenga bwawa ambalo litawezesha skimu za maeneo yafuatayo za umwagiliaji kufanya kazi. Maeneo yatakayopewa upendeleo ni haya nitakayoyataja: Igalula, Majengo, Mbola, Mwakashindile, Loya, Mwamabondo, Miswaki, Shitage pamoja na bwawa na skimu ya Goweko. Hapo vipi? CCM oye! Tatizo pekee nililoliona kwa watani wangu nyinyi ni majina yenu. Maana nilipoambiwa sehemu moja inaenda kuwekewa utaratibu huo, nikaambiwa Miswaki, nikauliza Miswaki ipi hii? Kwa hiyo Miswaki ni jina la eneo, sio? Miswaki, eh? Miswaki? Sasa hilo ni Kinyamwezi au? Kinyamwezi maana yake ni Miswaki? Ni Miswaki hiyo hiyo? Naambiwa huku na Wanyamwezi waliokaa meza kubwa kwamba Miswaki kwa Kinyamwezi ndio Miswaki. Kwa hiyo mnataka kutudanganya kwamba Kiswahili ni Miswaki, nyie ndio mmeleta. CCM oye! Lakini vile vile tunakwenda kusimamia sheria za kulinda haki za wakulima wa tumbaku pamoja na wakulima wengine. CCM oye! Kwenye mifugo, Chama cha Mapinduzi katika ilani ya CCM tunasema tukipata nafasi ya kuchaguliwa tena, mambo tunayokwenda kufanya ni pamoja na kukarabati na kujenga malambo kwa ajili ya mifugo yetu. Lakini vile vile tunakwenda kujenga machinjio mapya, machinjio. Lakini vile vile tunakwenda kuimarisha wataalamu wetu katika huduma za ugani kwa wafugaji. Lakini vile vile tunakwenda kuboresha majosho yetu. Lakini pia tunakwenda kuendelea na utaratibu wa kutoa ruzuku kwa madawa na chanjo ya mifugo yetu. Katika eneo la biashara, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuambia kwamba tukifanikiwa Chama cha Mapinduzi kuchaguliwa tena, mambo tunayokwenda kufanya ni pamoja na kuimarisha mazingira ya biashara za watu wetu, kuhakikisha kwamba kila mtu ana uwezo wa kufanya biashara. CCM oye! Lakini vile vile kila mtu aweze kufanya biashara halali, asisumbuliwe. Watu wa kodi washirikiane na wananchi, wasio tishio kwa wananchi, kama ilivyo sasa ambavyo Rais Samia amefanikiwa sana. Lakini vile vile katika miaka 5 inayokuja tunakwenda kuimarisha diplomasia ya uchumi. Diplomasia ya uchumi namaanisha mahusiano ya kibiashara na nchi zingine duniani, ambayo Rais Samia Suluhu Hassan amethibitisha kwamba yeye ni bingwa wa mahusiano na nchi zingine duniani. Rais Samia amewezesha Tanzania kufanya biashara na nchi nyingi duniani kuliko wakati mwingine wowote. Rais Samia amewezesha kiwango cha mauzo yetu nje kupanda kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya nchi yetu. Lakini vile vile maamuzi Ya CCM kwa jimbo la Igalula ni pamoja na kuja kujenga soko la kisasa, soko la kisasa. CCM oye! Lakini pia katika kipindi cha miaka 5 ijayo tumedhamiria kujenga stendi ya kisasa Igalula. Hapo vipi?